Hey, bwana mtazamaji wa Bantu TV, karibu sana kwenye kipindi chako pendwa cha New Generation. Utapata kuwasikia wasanii ambao wanaanza kwenye muziki huu wa Bongo Flava na wanafanya vizuri kabisa. Utapata kusikia maisha yao na mambo gani ambayo wanayaface kwenye industry ya muziki wakiwa ndo kama wanaanza. Kikubwa tu ni kusubscribe Bantu TV kwa kubonyeza ile alama nyekundu iliyoandikwa subscribe na notification symbol. Utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote zinazoendelea hapa Bantu TV. Niko na mgeni hapa, atajitambulisha yeye ni nani, anafanya issue gani kwenye muziki na industry kwa ujumla ya sanaa. Sister, ni aje?
Fresh.
Habari yako kabisa.
Poa.
You looking good.
Sana tu.
Okay. Watanzania na watazamaji wa Bantu TV wangependa kufahamu majina yako halisi ambayo umepewa na wazazi wako na kwenye cheti cha kuzaliwa yameandikwa na majina yako ya sanaa.
Jina langu kabisa ni nilopewa na wazazi, naitwa Zuena Ramadhani, ila jina la kisanii ninalotumia ni ZR.
Okay. ZR. ZR nini maana yake ama kipindi unajipa jina la ZR ilikujaje kujaje?
Nilifikiria tu kwa sababu mara nyingi sana walikuwa wananiita katika kazi Zuena. Kwa hiyo nilikuwa sipendi. Nikasema mbona kuna wasanii wengi wanajiita majina ambayo sio halisi.
Okay, kweli.
Ya kwa hiyo nikaona unajua kucheza na akili tu.
Kweli.
Nikajikuta nimepata jina ambalo nikachukua herufi ya kwanza pale kwenye Zuena nikachukua Z, na kwenye Ramadhani nikachukua R, kwa nikalipata ZR.
Okay, kabla hatujakwenda mbali, ZR, tungependa kufahamu the first time unaanza mziki ni msanii gani ambaye ulikuwa unamwangalia na alikuinspire akakushawishi kweli ZR ndio akaanza mziki?
Ni Ruby.
Okay, kwa nini Ruby na sio artist mwingine?
Kwa sababu kazi zake kipindi kile nakumbuka ndo zilikuwa zina hit sana katika, yani popote pale unapopita kazi zake nilikuwa nazisikia, yani nahisi ni promo zile zilikuwa zinanipatia nafasi kusema kwamba huyu ndo wa kumfuata.
Okay. ZR, kama unakumbuka the first time unaingia studio kwa mara ya kwanza, ilikuwaje situation ile, ilikuwaje kwa upande wako?
Mungu wangu. Kwa mara ya kwanza niliingia studio lakini nilikuwa naogopa sana mic.
Ilikuwaje?
Yaani tatizo studio ukiingia huwezi kumkuta msanii, nani producer kama yuko peke yake. Utakuta wasanii wako wengi. Kwa hiyo ilikuwa inanichukulia uoga sana, nilikuwa naogopa.
Okay. Kuna maneno ambayo yanaendelea kwamba maproducer wengi ni lazima uwape rushwa ya ngono kwa msanii ambaye anaanza ili aweze kukupa nafasi uingize sauti yako, akutengenezee biti, vitu kama hivyo. Kwa upande wako wewe uliviface vitu kama hivyo ama?
Na wewe msanii unavyojiweka, ukijirahisisha kwao basi watamaliza issue zao.
Lakini producer wa mara ya kwanza lazima alikuomba kitu kama hicho. Tueleze watazamaji na mashabiki zako ungependa kufahamu, kwa sababu wimbi hili limekuwa kubwa sana kwa wasanii ambao wanaanza, especially kwa mabinti. Kwa upande wako nao ilikuwa hivyo hivyo ama ilikuwa ni tofauti?
Kiupande wangu mimi, kwa vile ni mtoto wa kike, ni kawaida kutokea issue kama hizo hapo.
Okay.
Yeah.
Umesema msanii ambaye ulikuwa unafuatilia hapo awali alikuwa ni Ruby. Ulishawahi kumfuata Ruby ukamwambia sister, napenda unachokifanya, natamani kufanya collab na wewe?
Sijapata bahati ya kukutana naye, ila na imani ipo siku nitakutana naye.
Okay, tukiachana na Ruby, ni msanii gani ambaye ni mkubwa ulishawahi kumwomba collab akakuvimbia akamwambia wewe dogo bado huwezi?
Oh my God. Acha tuweke password.
Lakini wapo wasanii ambao uliwafuata na wakakuvimbia.
Yeah, wapo, ila kuwataja itakuwa sio issue.
Hali hiyo wewe ulichukuliaje katika sanaa yako?
Nikaichukulia kwa vile bado sina kazi, alafu bado sitambuliki. Kwa hiyo nikahisi ni changamoto moja ya wao kushindwa kunielewa basi.
Okay, tubaki kwenye changamoto ambazo umepitia. Hiyo ni moja kati ya changamoto. Wasanii wanashindwa kuendelea kwenye game kutokana na hizo challenge ambazo wanapitia. Wewe unafikiri ni challenge gani kubwa ambazo underground wanazipitia ambazo zinawafanya washindwe kuendelea na game la muziki?
Hizo challenges ziko nyingi sana. Sana.
Tuorodheshea kwa uchache zaidi.
Naweza nikataja kama mbili ama moja. Yaani mara nyingi sana, mfano kama mimi nataka nifanye muziki, lakini napata vishawishi fulani ambavyo yani vinaweza vikanifanya nikavifuata na nikapotea kabisa kigame.
Okay. Mpaka sasa hivi una nyimbo ngapi umeziachia na una muda gani kwenye industry ya sanaa?
Mpaka sasa hivi na nyimbo nilizoziachia ni mbili.
Okay.
Moja inaitwa Baby Basi nilifanya na Manyota, moja inaitwa Wewe nimefanya mwenyewe, ila niseme kwamba muda niliochukua katika game ni mwaka mmoja tu, kwa sababu nimeachia kazi 2018 na ndio first one naanza muziki.
Okay. Mashabiki vipi wanapokeaje ngoma zako?
Yeah, ilikuwa good tu kwa sababu hadi nilikuwa siamini. Sema kama nilikuwa nimejaribu kwa kweli, sijaweka ule Serious zaidi. Kwa hiyo nikaona nitawapoteza shabiki zangu. Kwa hiyo nikaona sasa hivi acha nirudi na niwapatie ladha zote wanazozihitaji.
Okay, tungependa kufahamu pia uko kwenye management ama unajiongoza mwenyewe kwenye sanaa yako?
Najiongoza mwenyewe kwa sababu sijabahatika bado kupata management.
Ugumu uko wapi? Kwa nini usipate management kwa haraka?
Kukuelewa kirahisi kwa sababu hadi manager akuelewe, uwe na album, uwe na nyimbo za kutosha, hawezi akakuelewa una nyimbo tatu ama mbili.
Okay, kwa ugumu ni kwamba lazima uwe na nyimbo nyingi ili manager aweze kukuelewa. Ulishawahi kufanya show yoyote?
Nishafanya.
Kama ipi na ipi?
Nimeshafanya show ilikuwepo Tandale kwa Mtogole, nyingi tu za uswahilini uswahilini.
Unafanya show sana Uswahilini, kwani miziki yako ni maudhui ya mtaani mtaani sana?
Nafasi nyingi sana zinatokea zile mara klabu hii mara hivi hivi.
Okay, na mara ya kwanza unafanya show, najua lazima utakuwa nervous sana. Wewe ilikuwaje siku ya kwanza una perform jukwani?
Aise, kwanza niliogopa kwa sababu alikuwa watu wengi, alafu ilikuwa ile pale ni klabu. Yaani da, kwa sababu yani sijui ilinijengea picha gani kwa sababu nilikuwa naogopa vya kutosha sana. Yaani hadi napanda kwa stage pale naimba, walipokuwa wanaitikia wanashangilia, mimi nikajikuta naogopa. Ni mara ya kwanza lakini now niko fiti.
Okay. Wewe ni malengo gani ama ni vision gani unaona unatamani kuperform jukwaa gani kubwa hapa Tanzania ama nje Tanzania?
Ni Fiesta.
Kwa nini Fiesta?
Ina fans wengi sana na pia ni sehemu ya kutangaza Tanzania pia kujulikana Afrika.
Ushakwenda kutafuta nafasi ya kuomba kuperform Fiesta?
Kwa hizi nyimbo mbili sidhani, labda kwa huu mwaka mwishoni mwishoni unapoishia, nikija kuachia kazi na imani kwamba lengo langu litatimia.
Okay, mipango yako mwaka 2019, mwaka 2020 ukiwa ndio msanii ambaye unaanza, una malengo gani?
Yeah, makubwa sana sana kwa sababu kuna kazi zipo na nimefanya collab na wasanii wakubwa, na imani kitu kizuri na malengo yangu yote yanatimia kwa sasa.
Okay, kabla sijakuacha ningependa kufahamu, kwa mfano ukapewa nafasi ya kuwa waziri wa sanaa nchini Tanzania kama Mr. Harrison Mwakyembe, wewe ungebadilisha nini kwenye sanaa hii ya Tanzania?
Sana sana Mungu wangu, hili swali mbona gumu?
Najua utakuwa na face vitu vingi sana kwa sababu wewe ni msanii ambaye unaanza, unakutana na challenge nyingi. Lazima kuna vitu ambavyo utakuwa unatamani hiki, kwa nini kingekuwa hakipo sanaa yetu ingekuwa mbele. Ni kitu gani? Kimoja tu.
Mimi naona ni yani sasa hivi wengi wanapenda kuwachagua mwanamke aje awe na umbo, yani hawaangalii kipaji, wanaangalia ule uzuri wa yule mtu uko vipi. Kwa hiyo mimi yani ningekuwa naangalia kipaji, haijalishi ana uzuri upi, ana shepu lipi. Ningeangalia kipaji na pia ningetenda haki kwa wanawake wote, yani yoyote atakayeshawishiwa na kitu chochote ningekuwa najadili naye.
Okay, tulikuwa na ZEED R kwenye New Generation Today, lakini before sijamwacha ningependa atupe kapela kidogo tusikie test ya ZEED R.
Ukiwa mbali mpenzi, mimi napata homa, enzi moyo wangu kwako nitapona, hata nikilia nibembeleze baba wewe, mikononi mwako nidekeze sana wewe, upendi kuona machozi nikiwa nawe baba we, na tena wewe wazidi nipa furaha nikuelewe.
Okay, umesikia sauti kutoka kwa ZEED R, msanii wa Bongo Flava ambaye anakuja vizuri kabisa kwenye tasnia hii ya Bongo Flava. Hii ni Bantu Online TV. Kikubwa tu nikukumbushe kusubscribe ni kitu cha muhimu sana. Bonyeza yale maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kitu kingine ile bell symbol, yani alama ya kengele, ili kupata updates zote na taarifa zote kutoka hapa Bantu TV. Drama Pop King ndio jina langu. Nicheck kwenye Instagram, Twitter na Facebook kwa Drama Pop King. Lakini Bantu TV on Instagram andika Bantu TV double underscore, yani slash ile mstari wa chini wa kwanza na wa pili, hapo andika TV, itakuja vizuri. Tu follow, utuambie na wewe maybe unaanza kwenye muziki wa Bongo Flava, unataka kufanywa interview na Bantu TV, uwanja ni wa kwako.